Asante sana mtazamaji wa SQF TV kuchagua na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali ambazo tunakuletea katika studio zetu zinazopatikana hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Jina langu ni Pendo Godson, karibu sana katika habari za mchana. Katika hali isiyo ya kawaida imezuka taharuki ya nyuki kuvamia makazi ya watu na kujeruhi watu wanne, tukio lililotokea hapo jana Novemba 4, 2024 katika eneo la Sokowami mkoani Arusha. Baadhi ya mashuhuda walioshuhudia tukio hilo wameeleza kwa kina undani wa tukio hilo.
Godfrey Respect Shayo ni kijana mmoja aliyotokea pande hizi za Sekei. Ni nyuki wameng'ata watu kuanzia asubuhi, wanafunzi. Bado kuna jamaa mmoja kama unavyoona mkokoteni hapo wa nguo ameng'atwa mpaka akaacha mkokoteni, na mpaka sasa hivi ina taarifa za huko hospitali ni kwamba ni anatapika tu asali. Kwa kweli ni balaa. Serikali hata yenyewe tusaidie kidogo, hiyo inaangalia miti ambayo imetoboka inabeba nyuki, waseme ikatwe. Ndio hicho tu ndugu yangu.
Nimetoka nikutana na mtoto mmoja ni nyuki amemvaa kabisa mwili mzima. Sasa mimi mwenyewe nimemuona mtoto nikaanza kukimbia, yani kumkimbia. Amekuja akanishika suruali mpaka hapa nimechaniwa suruali. Akanishika suruali yani kabisa nimgeukie, nikamvua sweta na begi tukalitupa. Huyo mtoto afika hapo hivi chini ameanguka amezimia. Wakapelekwa wapi? Hospitali. Sasa mimi nimekuja nirudishie mlango, nikakutana na mtoto mwingine tena.
Endelea tu.
Nikakutana na mtoto mwingine. Naye amevamiwa nyuki hivyo hivyo. Sasa tukawa tunasema mbona watu wa pale juu hivi waambia watoto kwamba kuna nyuki hapo, kumbe wenyewe wameshajifungia. Kwa watoto wanatoka hawajui kwamba kuna nyuki hapo. Haya tuka uka hapo akatokea na mama fulani hivi. Uka kaka akasema nikimbie wilayani kule, nika mali asili kwamba kuna nyuki amejitokeza kule wanazuru watoto. Sasa watoto vile waelewi wamekuja wengi wengi ni huko mashambani, wengine wameacha mabegi, masweta. Yaani hamna mtoto ambaye ameshuka hivi hajang'atwa na nyuki. Sasa katika kuna niko kwa baba mmoja anayesio kwa anachimba nini hapo maeneo wa idara ya maji. Nani kavamiwa na nyuki kaja kaingia hadi kwenye moto. Huo moto kwa tumewasha sili kuzuia nini? Kaingia hadi kwenye moto. Anajana kufa na kufa. Ndo kuna nyumba hapo jirani, baba mmoja hivi kamchukua, kaenda kumfanyia huduma ya kwanza, lakini akaanza kutapika. Sasa kutapika kaita gari. Ikabidi apeleke hospitali. Kwa hapo watu waliopelekwa hospitali watu watatu, wanne.
Waziri wa Afya wa Zanzibar Mheshimiwa Nassoro Mazrui amehimiza wananchi wa Zanzibar kutumia fursa ya upasuaji bure kwa wenye tatizo la mdomo wazi inayotolewa na shirika la The Same Qualities Foundation. Baadhi ya madaktari walioshiriki kuhudumia watoto wenye tatizo hilo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Tumekuwa tukisaidia watoto wenye ulemavu wa midomo wazi tangu mwaka 2017 na tunajivunia sana kurejesha tabasamu kwa hawa watoto ambao wanakuwa na ulemavu huu wa mdomo wazi, na ni kwa sababu hawa watoto wanapambana na unyanyapaa sana kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana kuweza kuwarejeshea tabasamu na kukua kwenye jamii bila kuwa na wasiwasi.
There's not necessarily anything you can do to reduce clefts. I think that you guys have a overabundance of clefts, but a lot of the kids are not getting the amount of care that they can get. So I think the solution would be to try to give them a little bit better care, which is what Same Qualities Foundation is attempting to do.
Nipo hapa katika chumba cha upasuaji Mnazi Mmoja Hospital kuja kushuhudia mwenyewe kazi kubwa inayofanywa na The Same Quality Foundation kutoka Arusha, ambao tunashirikiana nao kwa muda mrefu katika swala zima la kuwafanyia upasuaji na kuwatengeneza watoto ambao kwamba wamebahatika kuwa na midomo wazi. Hii ni fursa adhimu ambayo kwamba inapatikana kutokana na mashirikiano yetu baina ya Wizara ya Afya na foundation hii ambayo imejitolea kuja kufanya kazi na sisi. Hapa leo tumeshuhudia zaidi ya vijana watoto 10 wameshafanywa upasuaji na kazi inaendelea kama mlivyoona humu ndani. Tumekagua wale ambao kama wameshafanyiwa ambao sasa hivi wataruhusiwa kwenda kupumzika nyumbani. Lakini kazi hii ni kazi kubwa ambayo kwamba imeanza muda mrefu. Hii ni mara 7 sasa hivi wenzetu hawa wanakuja Unguja na Pemba kufanya kazi hii ya kuwaleta watoto wote ambao wana midomo wazi au watoto wanaozungumza kwa lugha ya King'ong'o Wote hawa wana matatizo haya ambapo wanahitajia kufanya upasuaji na kutengenezwa na kutengeneza maisha yao baadaye kwa maisha mazuri na ya kupendeza. Kwa hiyo basi natoa wito kwa wananchi wote kutokuwaficha watoto wao ambao wamejaliwa kuwa na matatizo haya. Matatizo haya yanatibika bila matatizo yoyote. The Same Foundation, The Same Quality Foundation kutoka Arusha umeshasaidia hii mara 7 na watoto zaidi ya 130 sasa hivi wako vizuri, wanaongea vizuri na wanaishi katika maisha mazuri kabisa. Lipi tena linafanya mzee ambaye kama ana mtoto ana matatizo haya akaona haya kumleta katika vituo vya afya? Wizara ya Afya inatoa wito kwa wananchi wote, wanafamilia ambao wana mtoto amebahatika na ugonjwa huu, huu si ugonjwa ambao hautibiki, unatibika, wamlete katika vituo vya afya hospitalini, na sisi tutamuorodhesha ili baada ya muda mfupi ujao The Same Quality Foundation wakifika hapa wakute idadi kubwa ya wagonjwa hawa.
Makamu wa Rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang amesema serikali ya nchi hiyo imewatimua kazi maafisa wa utumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwa wanawake zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF la nchini humo Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54 katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye ofisi za serikali na nyumbani kwa Ebang. Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto 6 tayari amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake ambao wengi wao ni wanawake wa watu, akiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa majeshi wa polisi ya nchi hiyo. Uchaguzi wa rais wa Marekani wa 2024 umevuta hisia dunia nzima, si kwa sababu tu ya siasa za Kimarekani bali pia kwa athari zake kubwa katika sekta ya teknolojia duniani. Marekani ni kitovu cha teknolojia na maamuzi yanayofanyika huko yanaweza kubadilisha jinsi inavyotumika teknolojia, namna kampuni zinavyoendesha shughuli na sera zinazowalinda watumishi kote ulimwenguni. Shukrani sana mtazamaji wa SQF TV kwa kuchagua na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.